Kwa muda wa miaka 14 ndoa ya Esther Wanjiru Kiama ilikabiliwa na pandashuka sio haba. Kwa namna zote, sio mtihani ambao mwanamke yeyote anaweza kufikiria kupitia, na zaidi ya hilo kuhimili. Lakini kwa muda wote, kwa kadri alivyoweza, yeye na mumewe walijizatiti na kushinikiza ndoa yao. Hivi karibuni Bi Wanjiru Kiama ataweza kutimiza miaka 60 na Bi Wanjiru Kiama ameweza kuwa kwenye maisha ya ndoa kwa miaka 35. Nimeamua kuanza na hili swala sababu ndoa ama familia ni miongoni mwa mambo ambayo ameweza kupewa wakala wa kwanza katika jamii, na ndoa ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu aliweza kukiamrisha, ila namna ambavyo ndoa inafaa kuwa vipi? What is this secret behind a successful marriage?
Inategemea vile mlivyoanzana. Na mimi na bwanangu tulipendana kama chanda na pete. Na alinitoa kwetu nikiwa msichana, nikafanya harusi kwa kanisa, akanileta Nyeri kutoka, akanipeleka Nyeri kutoka Murang'a. Na nilikuwa nimelelewa na wazazi wangu nikijua mambo ya kanisa sana. Na kuna jambo niliogopa sana, jambo ambalo kwa Kiingereza ni vow. Hiyo tulikuwa tunahimizwa na mama yangu, usiingilie kama hutakaa. Kwa hivyo anatuambia you better not vow than vow and not fulfill.
Then fail and fail for sure.
Kwa hivyo wakati shida zilikuwa zinakuja, hizo changamoto, hilo lilikuwa at the back of my mind. Na sikuona ni nini inaweza kufanya tuachane, kwa sababu sisi hatukuzaliwa na mama moja. Kwa hivyo hata nikiolewa, mamangu waliniketisha wakaniambia huyo si ndugu yako. Kwa hivyo hata inaitwaje, shoka mbili zikiwa kwa chondo moja zinagongana.
Zinakwaruzana.
Mkigongana si kupanga mizigo na kuja. Kumbe walikuwa wanitayarisha kwa makubwa. Kwa sababu sasa alipogojeka na si ugonjwa mdogo, mimi nilisema mahali kwingine, hiyo grace mpaka wa leo sijaielewa, hiyo neema I've never understood, kwa sababu I went through it. This is now the 15th year. Last year it was 14 years from akiwa mgonjwa.
Umekaa naye kwa 15 years.
Na I don't like saying sasa akiwa mgonjwa, kwa sababu kwangu amepona. Kwa sababu ilikuwa mbaya, kwa sababu ni kupotokwa na akili. Na unaona mtu ambaye hareason kama wewe mkikaa na yeye na Mungu alinisaidia hata akitoweka kidogo nakimbia kumtafuta, na sikusema hakunikosea.
Inakuwa ni vigumu wakati mwingine.
Na hapa ndio watu wengi kwenye ndoa wanakosea. Wakati wowote mnakosana, the first thing should be forgiveness. Sikusema hatukuwa tunapigana, saa ingine hata ya mwili, lakini tunaketi tunaambiana tuache ujinga. Tuko na watoto tuwalee. Kwa hivyo mimi from experience nimeelewa ya kwamba forgiveness brings healing. Kuna kitu wamama hawajawahi internalize ya kwamba hawatoshani na mabwana zao. Bwana ndiye mkubwa wa nyumba
Lazima apewe nafasi yake.
yake kama mkubwa. Tena Mungu akasema kwa mdomo wake, let us make a man in our image. What did that say spiritually? That this man has gotten into the priesthood. So now yeye ni kuhani mkuu wa nyumba yake. Na ukielewa hivyo, hata kama amekukosea utampa heshima zake za kuhani.
Naam.
Na nimeona from experience, Bwana akiomba, Mungu huchukua hayo maombi vile alivyo. Kwa hivyo mi huambia wamama waache kuweka vikwazo. We ni mlevi, huwezi sikizwa, we utusaidii. Mungu alisema let us make a man in our image unconditionally. Just like the woman was called a helper unconditionally, whether educated, whether not educated, tall, short, that's a helper. And the minute we understand that, hata tukikosana, kwa sababu we are not angels. I tell people my last borns are twins. And it is like they started fighting in my womb. Unasikia bo, bo, bo. Hata kama ni kucheza ni kama ilikuwa vita. Kwa sababu nilipowazaa, walipoanza kutembea, walikuwa wanapigana mpaka na wanickname Hutu na Tutsi. Do you know, And they lived together. If those ones can fight and disagree, what about you and a man who was not born by your mother?
For sure.
If people understood that, things will be okay. Number two, women should understand, however much we pray, we can't bless our children like the men. They are the carriers of blessings. We are the intercessors. We can even pray for that man, and wonders and signs and wonders are seen.
To happen, yeah.
They will happen because you have prayed. You also have a role. I'm not belittling any woman. But they should understand this is the carrier of the blessings. And then they are the carriers of the seed from your biology, XY chromosomes. It's the ile ya mzee ndio ina determine whether it will be a boy or a So when it is said they are the carriers of the seed, surely they are the carriers of the seeds.
Or girl.
And they should be respected for that. And I really feel bad when I hear women saying, wazee wa siku hizi ni bure. How can you call a man who has given you children 5, 4, 3?
Huenda hatimizi majukumu yake ya majukumu yake kama mwanamume kwenye maisha ya ndoa ama kwenye familia pia.
Badala ya kumuita bure, tafuta suluhisho.
Tell them that.
Mketishe chini, umwambie yenyewe Baba Kamau, hapa haiendi salama, ufanyi yako, mi napika, nakupa chakula, we ni nini? Utamwona akiopen up akwambie enyewe for 2 months job hakuna. Ni vile ninajikakamua naenda town, lakini nikienda siendi job, tulisimamishwa. We ukisikia bwana alisimamishwa na ulikuwa umekubasha, si utampa giri atoke aende kwa wanaume wengine.
Ukweli.
So even the men, I'm telling them to open up because this is a human being. Lakini ukiingia tu kwa nyumba unaweka hiyo sura ya ati sicheki na watu, unaharibu zaidi. You better tell the truth.
Ati hataki kushare.
And that is why I was able to help my husband, because let me tell you, I had a husband and my children had a father.
For sure.
That normal one. He really took care of us. Imagine a man going to the market to buy fruits. That woman who used to sell fruits to him alikuwa ananiambia, haki uko na bwana. Nyama alikuwa anauza nyama, sisi ndio tunakula fillet na oxtail, maini. Unaona? And then a weekend out. Huyo mtu hata akikuwa amekugonga ukagongeka, you will forgive him and continue with him.
Lakini Mrs. Kami, let's talk about forgiveness when it comes to the issue of marriage na hata pia kwenye mahusiano. Unajua kuna makosa mengine ambayo mtu anaweza fanyia mwenzake na wenyewe ukiangalia unaona this is not even worth forgiving. Wewe wacha nifunganye virago vyangu niondoke na wewe ukabaki. Kama utaondoka pia ondoka.
Unless they are not Christians. Because unconditionally we say every time before we pray, tunasema our Father's prayer. Forgive our trespasses as we forgive those who trespass against us.
As we Us.
If God can forgive those that are as red as a scarlet, hiyo ni kama kuua, eh? Kama adultery, Mungu anasamehe. Who are you not to forgive? Because in counseling we say, what you can't undo, learn to cope. If my husband has left with a woman, I can't cancel that. It has happened.
Akimwagika hazoleki.
Hayazoleki. Kwa hivyo tuongee, aniambie nisamehe, niliteleza, huyo msichana alinifanya hivi. And I always tell women, these days we are very many. Ukislack kidogo tu amenyakuliwa.
Tazubaa.
Ukizubaa atanyakuliwa, kwa sababu I understand at the statistics, even if a Kenyan man marries 10 women, tutabakia.
For sure.
The boys are not as many as the girls.
There are so many.
And therefore hiyo ndio inafanya ukipata shikilia, wacha kuanza kuangalia makosa. Kama hukuona alikuwa na kengeza, vumilia hiyo kengeza. Kama hukujua, unajua when we are dating we put something called a facade, uso ingine.
Nilisikia love overlooks everything.
You see that even if he is limping, you don't see.
Hapana.
The minute you get into the house ndio unasema, ai, kwani huyu ako na mguu mmoja mfupi? But you can't undo. Learn to cope.
For sure.
And God will bless you. Because after all, God looks at the motive of the heart.
Why were you getting married? To get children. Do you have children? And even if you don't have, be patient. God will give. Say, I have a friend who got the triplets last, how many years ago? 4. At 53.
53?
Yes. Yeah. In fact, I met her with the kids this Christmas and I was excited. Very big boy, two boys and a girl. So God comes at the right time. Kwa hivyo isiwe mnaachana mmekosa watoto. Kwanza mi nacheka wazee ambao ati wanafukuza wamama wamezaa wasichana watupu. Inaonyesha very high standard of illiteracy from the biology.
Primitive.
Who is the determinant?
You.
Kama unaleta ka X, ka X, ka X ni wasichana watupu, alafu unafukuza mama. Mama ni wa kugojea. Unampa either Y or X. So let our men be enlightened, and let us bring up children in the right way, and let us love each other, because my friend Ruth, children go by what they see.
Very true.
Not usually what they hear. So if they see you fighting, they will go to fight in school. If they get a mdaku mother, they will be wadaku. Hey, ulisikia neighbor jana walipigana. Unaambia watoto wafanye nini? So the way you teach these children is what they are going to get from you. And in parenting, we've got to be very careful.
Thank you.
Because if we are not, we are bringing up people who look at us. We are the role models. So if I drink, the other day I was counseling a boy who has become alcoholic. And I asked him, "How did you become alcoholic?" Ananiambia, "Najua mzee anaziweka nyingi kwa nyumba. Kwa hivyo naenda nachota naweka yake maji. Nachota naweka yake maji."
Anaongeza ndio asije akajua.
Akajua inajaa, inajaa. Akiona babake amechota, hata yeye anachota kesho kengine ndio iende chini kidogo. Unaona hiyo hesabu? He ended up being alcoholic. So who was the role model here?
The dad.
Yes. You find a girl who is walking almost naked. When you look at the mother, she's those who say, "My dress, my And she goes even in front of the father-in-law.
choice."
"Baba, nikuongezee chai?" Na huku matiti yako nje. This is a father-in-law. So you can't tell that girl, the daughter now, usivae hivi. Akwambia nataka kama ya mom. Sometimes it is common sense. Don't go by fashion and you are bringing up girls, you are bringing up boys. They will copy you. Vaa hiyo mkienda nje na bwana yako. That one is the one who is supposed to see your body and nobody can ask. But when you are going home to the in-laws, when you are at home with your children, show some decency so that the girls can be. And I tell people, most of the rapes are coming out of the way of dressing. Yes. Because you don't provoke a man. We can do without sex. And when we see men, we don't think of sex. But when a man sees the nakedness of a woman, anafikiria bed. Na saa ingine, saa hii si bed, hata kichakani unasukumwa, unakuwa raped. I mean, we've got to be very, very careful and don't do what others. These days we are tunapotoshwa na peer pressure. Hiyo tusahau. Yes.
Mrs. Kiama, acha nikukatize kidogo, sababu wewe ni mwanamke ambaye unatoa nasaha kuhusiana na masuala ambayo yanaathiri familia zetu, ili tuweze kukamilisha hiyo issue ya mambo ya ndoa na jinsi ya kuwa na ndoa ambayo imeweza kusimama vizuri. Ningependa utoe neno la mwisho kwa mwanamke ama kwa wasichana pale nje ambao huenda wanafikiria kuingia kwenye maisha ya ndoa, ili tuweze kuangazia mada yetu ya leo ambayo ni the whole issue of parenting.
Ndoa ni kitu kitamu sana.
Kwa kifupi tu.
Kitamu mkiangalia vile inastahili. Lakini mkiingia, there is a saying that says you can never live a positive life with a negative mind. Ukiingia kwa ndoa ukifikiria vile unasikia wanawake wakisema wanaume ni mbwa, utaingia ukifikiria ni mbwa, na wanaume si mbwa. They are the best, they are necessary to us. So when you get into a marriage, love your man.
Be positive about him. I tell them, hata ukienda upate akilewa anakojos kwa bed, osha positively, useme he will stop. Si ukuanika ukishout huko kwa neighbor, "Ukikojoa sana tena sitaanika." Unaambia nani? I mean, those weaknesses. Hata yeye anaweza pata bibi yake ni wa kususu bed, hata enda akisema. I'm saying the most, that one that is not possible, lakini inaweza kuwa in 1%. Whatever problem, cover your spouse and marriage is going to be the best. But what do we find? Girls are telling their mothers what their husbands are doing. Boys have become mothers' boy even when they are married. Madhe huyu aliweka chakula kingi, chakula Chumvi nyingi, na ambao usijali, kuja jioni.
Salt.
Hiyo mnajenga?
Hapana, ni kubomoa.
So let us take each other positively, remove all the negativity, because when we have a positive attitude towards each other, we shall go far.
For sure. Thank you very much. Kwa hiyo Bi Wanjiru Kiama, tunapoangazia swala la parenting na tulipokuwa tukiongea tuliweza kusema kuwa kuna parenting ya structural na kuna swala la the nurturing of this child, ili tuweze kuhakikisha kuwa hakuna mahali ambapo mzazi amefail kwa namna yoyote. How is one supposed to balance? Make sure kuwa basic needs zote za mtoto zimepatikana iwapo uko peke yako, na pia kuwa mtoto wako umeweza kuhakikisha kuwa ni mtoto ambaye ana tabia nzuri na tabia njema.
There is something that inaendelea siku hizi ambapo wazazi wakiachana, tuanze na wale wameachana. Yule ambao wameachwa na watoto, badala awapee the basic things, anaenda out of the way ati huyu mtoto asiseme, "I wish dad was here" or "I wish mom was here." So hata akitaka iPad atapewa before a book. You get? Zamani sisi tukiwa shule tulinunuliwa books. There was no phone. Hata ukifanya vizuri hata kwa shule ulipewa zawadi ya vitabu. So we were all books and I think that is why we were very bright. Lakini leo kitu cha kwanza wazazi hawapeani hizo basics zile, okay, nguo na chakula na nini wanapeana, lakini wana exaggerate zingine ambazo zinachukua mtoto. For example, I am so saddened ya kwamba mimi mtoto wangu akilia nilikuwa nachukua shuka na mbeba namtingiza kidogo analala. Wa siku hizi wanapewa simu wafanye games.
I watch Baby Shark.
Baby Shark, sijui nini, unakaona hata ka 3 years kanazijua na kanajua. On Friday I was with a young mother and kila wakati mtoto akiwa uncomfortable anampa, kamwambia, "Mami, can you stop this? Because if I go without telling you, you won't know. But what you are feeding the mind of this child will fill the brain that when he goes to school hataelewa kitu." Hata pengine anaulizwa swali na mwalimu anajibu Baby Shark.
Ndio imejaa kwa akili.
Imejaa kwa akili because this mind of a human being is like the camera, inachukua kila kitu kinapita na inawekwa huko.
Subconscious memory.
Yes. So it will really depend on what you want to teach this child. Imagine us as early as standard 3, the only thing that was in our mind is Luka 2:52, the Bible. And now we knew about Jesus and how he was born and he was loved by people and God. Unaona? Lakini today unaona hata mtoto mdogo, nilisikia katoto kengine kakiimba ile nyimbo ni ya Diamond. Katoto 2 years. Atarudi.
Oh, ni ya Harmonize.
Ni ya Harmonize. Atarudi. Hiyo ni nyimbo ya mama aliyepotea.
Ukweli.
Huyu mtoto anaimba ni kama mamake amepotea Na yupo.
Na yupo.
Unaona mambo yanayoingia kwa vichwa, si ndio? There is another song that if I was in this the leader here, it would not be sung because unapata katoto kamefunzwa Sunday school, "Don't mention the name of God," kwa mzaha, alafu kwa nyimbo anasikia ngai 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 ngai.
Oh.
You know, how will you tell this child you don't mention the name of God in vain?
Nimeitambua ile nyimbo. Na ameshasikia.
Na iko kwa song, anaiona TV and there she goes. I mean, tunawachanganya hawa watoto.
Ukweli kabisa.
And mostly the parents are doing that because I don't want to speak to my child, nataka nimpatie simu au acheze, asikize music, si ataenda kule anataka. By the time this kid is in class 6, anajua hata pornography wapi, hata ingia kwa hiyo simu. So hiyo nurturing, let the parents be very careful because you are supposed to give this kid. And I always tell parents, sometimes wacha ajue inaweza kosa, because akiendelea akionyeshwa you can't miss anything, wacha afike adolescence, utasikia maneno utaambiwa, because saa hiyo ataanza kuitisha more expensive things and pengine it's a single parent.
Na umeshamzoesha.
Yes. Kwa hivyo wacha tuone, don't cover. Kama mliachana, mliachana, and don't try to cover it by overdoing the gifting and whatever, giving what you're supposed to give. Kwa hivyo hapo tumefail wazazi.
Kama wazazi.
Mi siko, mimi ni nyanya. Tumefail, na hata nikienda kwa watoto wangu ninawaambia hii acheni, sitaki mambo hii ya simu, na muache kuwapatia ati ni games.
Umejitoa.
Hata wale wako kwangu hawaniombi ati games, they know I cannot give them. And so imagine mtoto anatoka kwa simu, instead of taking a book, tena ako kwa PS. Cha, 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 cha.
Kimaliza hapo analala, anaamka, anaamkia PS kidogo, hivyo hivyo kababy shark.
Niambie mahali ya kitabu. If the parent is not keen, and then this kid goes to school and comes with nothing.
Unamkemea.
Unampiga.
Unamkemea.
Kondoo wewe, wewe ndio ulikuwa kondoo before.
Parents, eh?
Yeah, kondoo anakuwa mtoto wa kondoo, because if you are wise, you could not have given all those luxuries. Yes, they are there. In Kikuyu we say woni wĩ njacĩ, yani kuona kuna kufanya uwe na maringoringo, but you might regret later in life. Yes.
Alafu Bi Wanjiru Kiama, unajua kuna wakati ambapo ndoa inapatwa na misukasuko na huenda watu wataachana na wengine wataamua kukaa pamoja. Iwapo watu wataachana na mtu akaamua kuingia kwenye maisha mengine akaolewa tena, ni majukumu ya nani kuwachunga wale watoto? Ni baba aliyewaacha watoto ama ni baba ambaye ameingia akapata watoto?
Hapa itategemea kusikizana.
Kama vipi?
Nimeona na hiyo ilianza US. At the every end of month you see a car coming, inafunguliwa boot, inatolewa mizigo, pesa inapeanwa na mtu anaenda. That is an ex-husband. Na hapa nimeona imeanza that when people separate, zamani hawakuwa wanaongeleshana. These days they don't hate each other, they are still friends. And so this one can come to see the children.
Are we friends because of the children ama we are just friends because we are friends?
Yeah, I see like they are friends because of the children. Kwa sababu if they were friends for themselves, hawange separate. But now wameona waongeleshane because the man, of course these days you can't lie to a child. Vile tulikuwa tunaambiwa baba yako aligongwa na kilori. Today's child will follow the roots and know where the father lives.
They are very bright.
You cannot lie. So tell, mutamwambia the truth akiwa mkubwa to understand ya kwamba mliachana. Huyu ameoa kama hana wivu, anaweza kubalia yule aletee watoto wake ama atume school fees kwa shule. Naye huyu ambaye ameoa anaweza kuprovide the basic.
Lakini hayo yote ni kwa makubaliano.
Makubaliano, sio ukienda uingilia ati hawa watoto ni wangu, utakula shoka. Because why did you leave her? So mtu asitumie kifua. Be humble, discuss, muone kama itawezekana. Kama haitawezekana, huyu na wengi wa siku hizi wanapenda hiyo sana, yule asomeshe. Most of our men, I don't know why they want to go and live with a wealthy woman, the young men. And hataki kufanya chochote.
Uvivu.
And uvivu. Kwa hivyo hata yule akija hajali.
Sababu anajua ako sorted.
Ako sorted na watoto ni sorted. Na hiyo I always tell them to read the book of Proverbs chapter 6 verse 6. Go to the ant, O sluggard, because that's a sluggard, and see it has no captain or leader, but it organizes itself, it keeps food in winter, in summer, so that when winter comes, it will be okay.
For sure.
I wish our men can do that, because when God said he is the head of the home, he's supposed to provide. And I always tell them, it's not always that utaenda upate. Wewe mwanaume ukikosa, share with your husband. How many times have I repeated here that communication is the best life skill? If you come and tell your wife that I didn't get, she will struggle and see what she has remained. Sawa sawa. Kwa hivyo hii ya kulipa elimu, school fees ama kuleta nguo, lazima watu wakae wasikizane. Kwa sababu tukitumia kifua itakuwa ni vita na watu watauana. Yes.
Najua sababu ya kukuuliza hiyo swali, Bi Wanjiru Kiama, kumekuwa na kisa tu hivi majuzi kuwa kuna mwanamke ambaye aliweza kuachana na mume wake, ila huyu binti hakuolewa tena, lakini huyu mwanamke lazima anataka watoto wake waweze kushughulikiwa mahitaji yao, lakini huyu mume anamwambia iwapo nitashughulikia mahitaji ya watoto lazima turudiane. Kwa hiyo ana blackmail. Because if you want me to cater for the needs of the children, then we have to be together.
Why is this woman refusing to go back to him? Because she's still bitter and she has not forgiven. Forgiveness brings healing. Whatever was done, if you say I've forgiven you, and it is true you have forgiven, you get a healing and you go for that man and you live together. Because when God said he hates divorce, I think he knew these two are not the sufferers. The children will be the sufferers. Because me, tukiachana, I'll get a lover na tutapendana. The same with you. What about the children? Saa hii hawaoni baba yao, ametembea, ametoka, mama anachukuliwa na kimutu, wanaenda, wameona baba na town na msichana. It's all confusion. And I wish people can talk and forgive each other. And for the sake of these children, wakae tu. Kwa sababu hata shosho yangu alikuwa ananiambia hakuna mahali unaweza kusema pazuri kwa wanaume. Mambo ni kuvumilia.
Hadi lini?
No, you vumilia because I always tell women, these guys walikaa na wanyama wakati Adam alikaa na wanyama. Sisi hatukuwa in the picture. We are not told how long they stayed in the bush with these animals. So kila mtu anazaliwa na karakta yake. And when we say they are lions ambao wametulizwa, they are just like that. And when we are told, when God said let us make a man in our image, God says he's a jealous God. So these guys are jealous. God says he has power. These people have been given power over us. Because when Adam and Eve walikosa kwa shamba, kumbuka vile Eve aliambiwa. Adam aliambiwa you'll toil. But Eve was told, you shall desire the man and he shall rule over you.
Bi Wanjiru, kama ukisema desire, desire ni kutamani, kutamani vipi?
Utakuwa ukimtamani, unampenda, hata hiyo desire inarudi, hata akikupiga unampikia.
Eh?
It comes naturally. Who says we have not been beaten? See, I'm 35 years down the line in marriage.
Gosh.
You think sijalala na coffee? But in the morning I'm forgiven and I'm asking, utakula yai ama sausage?
Utajipikia.
But your age, nyinyi rika lenu, you need about 100 seminars who understand here what God meant.
For sure.
You shall desire the man and he shall rule over you.
Yeah.
And that is why do you see women going to fight over their husbands? Ati we unaambiana nini na bwana yangu? Ni desire inamsukuma. Yes.
Okay. Ah, Mrs. Kiama.
Yeah. So I know hiyo ni gumu, lakini if you want to get into marriage and never have stress, learn to forgive.
Imagine umekaa one week without talking to somebody. I don't think I can.
Najua zingine
It's more sickening.
Zinakupa ni peace of mind.
Aya, mnapitana kama magari, huo ni utoto. Kwa sababu some of them have even involved watoto mpaka wanatukana wazazi.
Waambie. Thank you.
Ati mama anatuma mtoto, "Enda uambie daddy atukupe pesa ya sukari." Mwambie sina.
Anarudi hakuna.
Anarudi, "Mami, daddy amesema hana."
Mwambie akupe.
Muulize anafikiri tutakunywa nini. Umeulizwa tutakunywa, unafikiri tutakunywa. Look at that child.
That is, Eh?
Surely. Ati kwa sababu mmenyamaziana, na ingekuwa only one sentence, "Help us with money to go for sugar." One. Sasa hii imekuwa safari ya mtoto ni kama gari. Daddy umeambiwa ana, ati daddy amesema hana. Mwambie anafikiri tutakunywa nini? Unafikiri tutakunywa nini? Mwambie sitaki ujinga. Umeambiwa sitaki ujinga. Mpaka mnafanya mtoto atukanane.
Anashangaa.
Oh no, it should be you. Once you forgive each other, now you can tell him hatuna sukari and everything moves on. That is, I think, why the writer of Isaiah said, "Forget the past, for I am doing a new thing." These people are in the spirit. Those who wrote the Bible, they were in the spirit.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kuongeza?
Yani nilikuwa nataka kusema let us forget, lakini wamama, mimi sijui tuliumbwa aje.
Ongeza.
Mtu alisema sorry 5 years ago, leo ndio amesema chakula kiko na chumvi nyingi, na mlizozana juu ya msichana anaitwa Wangui 5 years and he stopped and he's with you, na unamwambia siende ukakule kwa Wangui. Why are you reviving wounds?
Ni Ni uchungu sababu
Kwa hivyo hukusameheana.
Ehe.
Let us understand the word forgiveness, because me, when I forgive, I forgive, hata kama umenifanyia nini. Juzi nimepatana na mtu alinikosea sana na wengine walijua. Nikimhug wanasema, "Haya, huyu anaweza hug." Yes, because I forgave and I forgot.
Powerful.
Now I'm moving on and God has blessed me. That is why sometimes you are not even blessed. Imagine kama unakumbusha bwana alikuwa amekuwekea 10,000 uende shopping, alafu unamwambia siende kule kwa Wangui, hiyo 10 hutaona.
Tutajipanga.
Ataenda kunywa na wazee, atoe stress ile umemweka. Kumkumbusha. That is going back to the lake of forgiveness, and you fish bad things from there.
For sure.
Yes.
Alafu Mrs. Kiama, tunapozungumzia swala la wazazi ama wazazi kugombana na kuhusisha watoto, how are they supposed to do that without involving the child? Sababu in the first place the child is not supposed to be even in this picture.
Kuna mtoto one time aliita mwingine katoto ka primary, "Kwenda mbwa malaya wewe." So nikakauliza, "Sasa hayo maneno umetoa wapi? How can you call msichana mdogo hivyo?" "Si ndio babangu anaita mamangu kwenda malaya mbwa." So I said children act from what they hear. Sawa? From what they hear and see, but what they see is more. Sasa hata anajishika kama baba yake vile alijishika akiitana. Please, parents, we are bringing up angels. If we want angels, let us be role models.
Na huko pia ni kukosea.
Kama kuna kelele, Ruth, wacha waingie bedroom na wawe in low tones.
For sure. Siku maneno yote.
Si kufanya watoto wakuje kwa dirisha kusikia. Unasikia daddy amemwita mbwa. And some are even Christians. And on Sunday unawaona wakipokea meza ya Bwana.
Wako kwa madhabahu.
We have really joked with God. You better not vow than vow and not fulfill. Yes.
Alafu na kutupiana maneno mbele ya watoto pia ni kuwakosea heshima.
Hata unakosea huyo mtoto heshima. Kwani how many minutes does it take kwenda huko bedroom muongee maneno na mtoke mkismile? You really give. By the way, some people fight mpaka watoto wakifungua shule wanakwambia, "Mi sitaki kurudi huko home." Ilikuwa Vietnam. Walipigana mpaka sijui saa hii kama mamangu ako hai. That is why I am not settled. Now you have to cancel the child, mwambie hiyo ni maisha yao, We endelea na yako usome, utawasaidia baadaye. But do you see they even give children a hard time? Yes.
Bi Wanjiru Kiama, mwage mtazamaji na umweleze jinsi ambavyo atakupata iwapo atahitaji msaada wako moja kwa moja. Kwa kifupi tu.
Natumaini bado wanakumbuka mi huambia nitawapa namba, ndio mtu akitaka tuonane nimwambie vipi. Namba yangu ni 0722 822 928. 0722 822 928. Akinipigia tutaongea na tuone tutapatana wapi.
Yeah. Thank you very much, mama. Na watu wanasema, wanatuma jumbe hapa wakisema, kuna mmoja ameshasema, "Thank you very much, haki nimesaidika, be blessed, barikiwa pia." Na wale watu ambao wameweza kufanikisha makala ya siku ya leo, ikiwa na mwelekezi wangu Steven Ndonga, akina Morikan na akina Ngina Mogo, asanteni sana kwa kuweza kufanikisha makala ya siku ya leo. Tupatane Jumatatu ijayo kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu aliweza kuwalinda wana wa Israeli walipokuwa jangwani. Mwenyezi Mungu awalinde na awaongoze mwaka huu wa 2020. Inshallah, tupatane Jumatatu.